Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika masala yanayohusiana na dini yetu. Leo tukiwa Ramadhani 25, tutakumbushana kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatupa fursa sisi Waislamu katika hali nne. Lau tutakuwa ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu katika hali hizi, basi dua zetu zitakuwa zenye kukubaliwa, na yatakikana tuwe ni wenye kupatiliza nyakati kama hizi nne kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengezee mambo yetu, atukidhie haja zetu, sababu tuko na mambo mingi ambayo kwamba kila mmoja anahitaji. Hasa sasa tunakimbilia kwenye Idi, kila mmoja ana matatizo. Mtu ambaye kwamba hajapata watoto wake nguo, wengine wana matatizo hawajui atafanya vipi, wana madeni. Kila mmoja ana hali yake ambayo kwamba anahitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu. Na mambo manne kama haya lau tutayapatiliza, basi itakuwa ni sababu ya sisi kutekelezewa haja zetu na kukidhiwa mahitaji yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hadithi yake asema, kuna watu watatu ambao kwamba thalathu la yuraddu da'watahum, watu watatu ambao kwamba hawarejeshewi dua zao. Katika riwaya nyingine asema arba'atun la yuraddu da'watahum, watu wanne hawarejeshewi dua zao. Tutajaribu kueleza hawa watu wanne ili na sisi lau tukiingia katika hali kama hizi nne tuwe na wenye kupatiliza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili na sisi tutekelezewe haja zetu. Mtu wa kwanza ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza asema ni duaul madhlum, dua ya mtu ambao kwamba amedhulumiwa. Muislamu anapokuwa amedhulumiwa, basi dua yake anapoiomba ni dua ambayo kwamba haina hijab. Mwenyezi Mungu amwambia lau ujibannaka walau ba'da hin, nitakujibu nitakujibu hata ikiwa ni baadaye ama ni baada ya muda. Kuonesha dua wa madhlum ni dua ambayo kwamba inakubaliwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo nitupatilize pale unapokuwa unapoona umedhulumiwa, uombe dua mzuri, ujiombee wewe mwenyewe kwanza, Mungu akuregeshee kile ulichodhulumiwa, Mungu akupe nguvu za kuweza kujitetea, Mungu akupe watoto wema ambao kwamba watakuwa ni sanadi yako, kama alivyofanya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib wakati akifukua kisima cha Zamzam, Makuraishi walipomkajeli, kisha alipopata yale mali Makuraishi wakataka wagawanye kwa kuwa mali kama yale yalikuwa ya mababu zao. Akatia nadhiri, lao ningekuwa na watoto, akasema lao ningekuwa na watoto 10 ambao wenye kiume wenye kunitetea, basi nitamtoa mmoja kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sababu watoto ni watu ambao kwamba wataweza kukutetea na kurudishia dhulma ambao kwamba dhulumiwa. Kwa hiyo tunapopatikana na dhulma tusiwe ni wenye kuwapiza, bali kumuomba Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, Mwenyezi Mungu atupe badali ya kile ambacho kwamba tumedhulumiwa, na Mwenyezi Mungu atupe mambo ambayo kwamba ni akheri, na wale waliotudhulumu Mungu awaongoze. Itakuwa hapa umeipatiliza, hii ni fursa katika mambo ambayo kwamba ya manufaa zaidi kuliko kumwapiza yule mtu. Na ya mtu wa pili ni mtu ambao kwamba ni imamu al-adil, muimamu ama kiongozi ambao kwamba ni mwadilifu. Kiongozi kama huyu anapoomba dua, pia dua yake ni yenye kukubaliwa. Na kiongozi si lazima awe rais wala kiongozi wa nchi wala kiongozi wa jimbo. Kiongozi yoyote hata katika kazi akawa yeye ndo msimamizi, ndio kiongozi pale, na akawa mwadilifu, basi anaingia katika imamu al-adil. Kwa hiyo naye anapoomba dua, dua yake inakubaliwa. Ni muhimu naye anatumia wakati kama huo kumwomba Mwenyezi Mungu amtengezee yeye na awatengezee wale watu ambao kwamba wako chini yake. Na mtu wa tatu ni wazazi wawili. Dua ya wazazi wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni dua yenye kukubaliwa, haina hijabu. Kwa hiyo tupatilize sisi wazazi kuwaombea watoto wetu mambo ya kheri. Mtoto hata anapokuudhi usiwe ni mwenye kumwapiza, bali uwe utamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu amuongoze, Mwenyezi Mungu amtengezee, kuliko kumwapiza, haina faida, itazidi kumharibia. Kwa hiyo wazazi wawili wana nafasi kubwa katika kuomba dua na kukubaliwa, hasatan kwa watoto wao. Kwa hiyo tufanyeni bidii kuwaombea watoto wetu wapate maisha mazuri, Wapate afya mzuri, watengekewe katika maisha, badala ya kuwaapiza kwamba Mungu awalani, Mungu awaharibie. Hata kama amekuudhi, bali muombee Mwenyezi Mungu amuongoze ili awe ni mwenye kukutii, sababu utakapokumwapiza inakuwa ni yenye kuzidisha madhara kwako wewe, sababu atazidi kuwa asi na kuwa mtu ambaye kwamba hakusikilizi. Lakini unapomwombea hidaya, basi Mwenyezi Mungu naye atamuongoza na atakuja kukufaa. Na mtu wa mwisho ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ni mtu ambao kwamba amefunga, dua yake huwa ni makbul na yenye kukubaliwa mpaka atakapokufungua. Na hasa tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hunu, tukiwa tuelekea mwisho mwisho, kila mmoja na haja zake kama tulivyotangulia. Kuna watu wanalilia Idi hawajaijua ataitoa vipi, kuna watu wana madeni. Kwa hiyo tupatilizeni wakati hunu wa saum, tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, hasatan baada ya swala za faradhi. Baada ya kuwa umemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza swala ya faradhi, basi na wewe umuombe, sababu unapokuwa umemtekelezea Mwenyezi Mungu faradhi yake, basi na yeye anakuwa ni mwenye kutekelezea haja yako ambayo kwamba utakayomuomba. Na si katika hasatan wakati wa jioni, wakati wa kufungua mwadhini, tufanyeni bidii kabla kufungua mwadhini, tutatenga jisaa ama nusu saa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze hali zetu, awatengeze watoto wetu, atengeze majumba yetu, atengeze kila kitu, sababu huu ni wakati ambao kwamba dua inakubaliwa maadamu haujafungua. Hizi nyakati nne, hizi fursa nne, tufanyeni bidii ndugu zangu Waislamu kuzipatiliza, sababu ni fursa ambazo kwamba lao tutazipoteza basi itakuwa ni hasara kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu ili tuweze kufaidika na tuweze kuzitumia fursa kama hii. Mpaka hapa nikome, tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Kitu kikubwa tunachowaomba ni kuweza kusubscribe na kushare ili kheri kama hii iwafikie watu wengi zaidi, ili tupate ujra ambao kwamba Mtume asema addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha katika jambo la khairi basi anahesabiwa ni kama ambao kwamba amefanya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa sa'adallahu awqatakum.